Mara moja moja.
So he was a member.
Kwa hivyo alikuwa mshiriki.
Now this mzee, one day they are in club
Sasa huyu siku moja they were in club,
and he heard somebody talking about Reverend Davis.
Akasikia mlevi mmoja hapo akikunywa akiongea juu ya Reverend Davis.
You are talking about my
He asked him, wewe unaongea juu ya pastor yangu?
You are talking about my pastor.
Unaongea juu ya pastor yangu?
Alichukua chupa akamvunja.
He took a bottle and broke it on his head.
Mungu akupatie washirika kama hao.
And may the Lord give
Hiyo kesi tutashughulikia.
Mapema.
Are you hearing what I'm saying?
Yes.
Eh,
One day Reverend Junior told me their church had some issues.
siku moja Kasisi Junior akaniambia kanisa ilikuwa na mambo mambo.
And then the top bishops, two of them were sent
Ala maaskofu wale wa huko juu wawili wakatumwa waje kanisani kwao,
to their church. And then there was a brother who was caretaker,
na kulikuwa na ndugu ambaye alikuwa msimamizi hapo tu site.
a Masai. Now the
Ni Masai,
The senior bishops
wa maaskofu wale wa juu
drove. They drove to that church.
Wameendesha gari wamefika kwa hiyo kanisa, wakafika church
And they came to the church and they said, "We are so and so.
Wakasema sisi ndio fulani fulani, We want to get into the church.
Tunataka kuingia kanisani." Mzee akamwambia, "Nyinyi ni nani?"
Masai akawaambia, "Who are you?
Mimi sijaiwaona.
I've never seen you.
Mimi sijui nyinyi.
I don't know you."
Akamwambia, "Kijana, fungua tuingie."
They told him, "Young man, can you open this gate?"
Akamwambia, "Sikizeni waambie.
He told them, "Listen,
Mimi nasikizanga mtu mmoja.
I only hear one person,
Reverend Junior."
Reverend Junior."
Akamwambia Reverend Junior
Yeah, Reverend Junior.
akaokoa mimi.
He saved me.
Reverend Junior
Reverend Junior.
akakomboa sisi na mama.
He saved us.
Reverend Junior akanipea mke.
Reverend Junior. He gave me a wife.
Reverend Junior ananiombeanga.
Yes.
Nyinyi mnasema nitaita OCS kama nyinyi mko hapa.
I'll call
Pigeni hapa.
I'll call the